Kaka, mambo vipi?
Fresh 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 baka.
Hongera kwa ushindi.
Haya, asante asante asante.
Furaha iko kiasi gani?
Furaha ni kubwa, furaha ni kubwa kwa sababu kabla ya mechi haijaanza hawa watani zetu walikuwa wanajigamba, oh, tumejipata tumejipata. Mwaka huu hatukubali hatukubali. Sana shangaa dakika 90 kapigwa, analalamika si refa si kafanyaje, sielewi.
Wewe kwa upande wako unaona refa hana
Refari kidogo alikuwa na mapungufu kwa sababu kuna penalti moja ya Yanga akashindwa kuiweka ile ambayo Kamara kamkata nani Kennedy Musonda dakika kwenye penalti kwenye dakika 18. Si ndio? Akapeta, si ndio? Sasa tunashangaa ona analalamika refari.
Hakuna chochote.
Mimi ninge mjomba, tulia.
Funga refa kakataa. Funga refa kakataa.
Tulia, tulia mjomba. Tulia, utazungumza mjomba.
Sawa. Hiyo mipango baba. Kuna mpira mipango.
Kwa mtu wa football aliangalia mpira leo, kaona madhaifu ya refari.
Tumefunga, tumekataa.
Si ndio? Matatizo ya refari sio haijaanza leo. Haijaanza leo. Lakini tunashukuru si Yanga tumepata ushindi. Sababu siku zote quality huwaga inaamua mechi. Refa hajaribu kubeba beba, lakini ukiangalia vizuri mchezaji wa Yanga akicheza faulo alikuwa ni wa kwanza kutoa kadi. Lakini mchezaji wa Yanga akicheza faulo alikuwa hatoi kadi. Yote kwa yote Yanga tumeshinda.
Wanasema kwamba tukio la Kibu amenyimwa penati. Wewe unazungumzaje?
Ile sio penalty. Kama ukimfuatilia katika dakika alizocheza Kibu, mara nyingi alikuwa anajiangusha. Kibu ni mtu wa kujiangusha mwongo mwongo. Refa alikuwa makini. Kwa tukio la Kibu mimi nampongeza refa. Labda ile ya Musonda ambayo Kamara aliwakashaachwa akamchezea miguu, akachezea kwa nyuma. Ile ilikuwa penalty. Ila yote kwa yote Yanga tumechukua pointi tatu.
Ubingwa msimu huu?
Hiyo ni msimu huu Yanga baba. Baba na kiporo cha mechi moja nikishinda pointi 5 hanifikii tena. Hana mpira. Yaani Simba ni sawa. Mjomba
Hamna refari bwana wewe.
ngoja nimalize. Simba ni sawa na kichwa. Kichwa unabadilisha wigi, lakini kichwa kile kile. Simba walikuwa wanatembelea upepo. Unaelewa? Simba walikuwa wanatembelea upepo. Ndio maana leo makata upepo dai. Kipindi cha pili Simba alikata upepo.
Lakini unadhani nini kimesababisha 1-0 tena goli limechelewa? Kwa nini goli limechelewa sana?
Imechelewa kwa sababu kama ukifuatilia mpira kipindi cha kwanza Simba alipaki basi sana, hakufunguka. Alipofungua ile mechi ndio maana umeona kwa ya Yanga ilivyoamua mechi.
Kwa quality ndio imeamua.
Quality ndio imeamua mechi.
Kwa kimsingi wanasema Simba wanatengeneza kikosi, kikosi ni kipya. Wewe unazungumzaje kikosi chao?
Hao watu ni waongo, wanabadilika kila saa. Mwanzo asubuhi walikuwa wanazungumza tumebadilika. Timu yetu imekamilika kila kitu. Hatuwezi kufungwa na Yanga kwa lolote. Lakini dakika 90 zimefanyaje? Zimeamua mechi. Yanga na quality mjomba. Yanga na timu.
Bwana mtu wa Simba, Yanga ana quality. Yanga ana quality kuliko Simba.
Brother samani, nyie kidogo mlikuwa nje ya mchezo, si ndio? Ukiangalia ile ni penalti ya Kibu au sio penalti? Kwa sisi ambao tuko uwanjani tunaona ni penalti. Nyinyi ambao mmerejea kwenye kamera, kwa sababu sisi hatuoni vizuri. Ile pale haina replay. Tumehangaika, unahangaika kuangalia, wewe umeona ni penalti sio penalti?
Na mimi nilikuwepo uwanjani pia.
Najua ulikuwepo nje. Uliangalia ni penalti sio penalti?
Nipe kwanza mawazo yako wewe afu
Kuna muda tuende mbele, alafu turudi nyuma. Waamuzi wetu wanatukosea.
ndio.
Dabi ya Egypt inachezeshwa na kwa sababu gani na marefari kutoka nje? Kwa sababu anajulikana aliyoko ndani ya nchi, mmoja anaweza akawa ni nani? Ni Almasri au mwingine ni Almasri, mwingine anaweza akawa ni nani? Ni Zamalek au mwingine anaweza akawa ni nani? Al Ahly. Kwa sababu wenyewe wameona mbali, sisi tulikuwa tunaona kama machizi, ila kadri siku zinavyoenda tunaona matukio yanajirudia. Ile ya 1-0 ilibebwa hivyo hivyo, penalti imetokea dakika ya 89 wakanyima. Leo hii tena penalti imetokea wamefunika. Matukio ni mengi ya ndani ya uwanja ambao sisi, ndio maana nakwambia sijui labda tukaende tukarejee, tunatoka tunaenda kurejea marejeo ya video kwa sababu sisi tuko uwanjani. No replay. Nikienda labda kuangalia naweza nikajiridhisha that is penalty au sio penalty. Ila kiuhalisia waamuzi wanatukosea. Waamuzi wa Tanzania wanatukosea kiuhalisia. Hatujajua kwa nini. Hatujui ni GSM kutokana na alivyokuwa amewekeza baadhi ya vitu ndani ya ligi yetu ndio kinachosababisha au ni nini. Ila waamuzi wa mpira wanatukosea. Niliongea siku moja nikasema hivi, waamuzi hao wa kila siku wanaenda wanafungiwa, wanakaa miezi mitatu waoni, si ndio? Sidhani kama ligi ya Uingereza anaweza akafanya maamuzi makosa mara mbili, mara tatu, mara nne, anashushwa championship, si ndio? Sisi waamuzi wetu wanaachwa pale pale.
Kesho utamwona anachezesha mchezo tena, kesho kutwa anachezesha mchezo tena, makosa ni yale yale. Sasa hatuelewi bodi ya ligi.
Ni kweli tatizo ni waamuzi? Nani anakubali tatizo ni waamuzi?